Hii leo NBC Premier League Yanga wanakutana na Polisi Tanzania hapo kwa Mkapa. Kumbuke Yanga na Polisi Tanzania ni hawa wanavutana vutana, ni mechi ambazo zinakuwaga na mwisho au maamuzi ambao ni magumu sana. Sasa kupitia mchambuzi wa soka Geoffrey Kalanduka kutoka Jehova Jireh TV, huu ni mchambuzi hatari sana. Ametupa ududusi wake katika mechi hiyo. Hebu tumsikilize.
Ukiangalia karatasi direct lazima umpe ni Dar es Salaam Young Africans.
Mm, mm,
Ukija kwa historia mechi ni ngumu kwa sababu kama unakumbuka misimu kadhaa iliyopita nyuma, Polisi Tanzania wakiwa na Ditram Nchimbi waliweza Young Africans magoli 3.
mm, mm, mm. Okay.
Katika msimu unaofuata Dar es Salaam Young Africans wakaweza kumsajili Ditram Nchimbi akaja kwenye viunga vya mitaa ya Twiga na Jangwani.
Mm. Ndio,
Ukiangalia katika mchezo uliopita Dar es Salaam Young Africans walipata ushindi lakini kwa mbinde sana katika uwanja wa ushirika pale Moshi.
ndio.
Kwa hiyo ni moja ya mchezo mgumu. Kwa nini mchezo mgumu? Kwa sababu ya ingizo la Mwinyi Zahera kutoka katika nchi ya demokrasia ya Kongo.
Mm.
Mwinyi Zahera aliwahi kuifundisha timu ya Dar es Salaam Young Africans ikiwa kwenye kipindi cha ukata, lakini akaweza kupambana na timu na timu ilimaliza katika nafasi ya pili na kucheza katika michuano mikubwa ya shirikisho.
Naam. Kabisa.
Kwa hiyo ni bado mchezo mgumu kwa football ya Tanzania. Mechi ya Polisi na Yanga kwa aina ya michezo ambayo wakutana bado mchezo ni mgumu. Ukiangalia Yanga leo hii wana faraja ya Nasreddine Nabi, kocha Mtunisia ambaye alifungiwa michezo mitatu baada ya kuonyesha utovu wa nidhamu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo adhabu yake imeisha. Leo atakuwepo kwenye benchi pamoja na Cedric Kaze kuiongoza timu ya Yanga katika mzunguko wa kwanza katika mechi ya kwanza katika uwanja wa Taifa.
Mm.
Kitakacho hukumu Polisi Tanzania ni aina ya player wa Dar es Salaam Young Africans.
Ndio,
Hawana majeruhi yoyote. Stephane Aziz Ki
ndio.
yuko fiti, kwa ni mwenyewe mwalimu tu kuona jinsi gani ambao anaweza akamtumia katika mchezo wa hii leo wa saa 1 usiku.
Mm. Ndio.
Kwa upande wa Polisi Tanzania na kocha, na katika interview yake ya juzi watazungumza naye alisema anawapa 80% Dar es Salaam Young Africans chini kutokana na aina ya wachezaji ambao wanao na kukaa na kikosi kwa muda mrefu kwa kocha Nasreddine Nabi. Kwa hiyo mchezo kwa upande wangu, to be honest, naona Yanga akipata ushindi, lakini pia naiona mechi inaweza ikawa ngumu zaidi endapo Polisi Tanzania wakipata goli mapema.
Eh.